Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na John Heche ameweza kujibu kuhusiana na ufafanuzi ambao umetoka mahakamani kuhusiana na zuio kesi ya Chadema ambayo walizuiliwa kujihusisha na shughuli za kisiasa mpaka pale kesi yao itakaposikilizwa. Na ufafanuzi bwana uko umetoka kwamba ni kwamba viongozi wote ambao wako Chadema kuanzia kiongozi mkuu mpaka viongozi wa chini wote wamezuiliwa kujihusisha na shughuli zozote za kisiasa mpaka pale kesi yao itakapoisha. Sasa John Heche bwana ameweza kuzungumza kuhusu hilo, ambako jamaa ametumia akaunti yake ya Instagram. Sasa sijui pia litakuwa ni kosa au la, kwa sababu wamezuiliwa hawa kufanya chochote cha kisiasa. Lakini ameweza kusema kwamba Watanzania, wanachadema, wapenda maendeleo na wanademokrasia ya kweli, msiogope wala kutishwa na lolote. Tuko upande wa haki na kweli. Tuko upande wa haki na ukweli. Tutashinda. Waovu wanatumia kila mbinu, kila mtu kujaribu kuwakatisha tamaa na kuwatisha. Kuweni imara, kwa sababu ushindi uko upande wetu. Zama za sasa za teknolojia, ni mjinga anaweza kutumia mbinu za makaburu walizotumia kudhibiti wakina Mandela na akafikiri kwamba atafanikiwa. Msimamo wetu uko wazi: fanya mabadiliko ya sheria, tushiriki uchaguzi, vinginevyo hakuna uchaguzi. Hakuna kiwango cha vitisho kinaweza kuturudisha nyuma sisi. No reforms, no election. So hilo ndo jibu la John Heche kwamba bwana, zama za sasa za teknolojia ni mjinga anaweza kutumia mbinu za makaburu walizotumia kudhibiti wakina Mandela na akafikiri kwamba atafanikiwa. Baada ya kuwa amezungumza hivyo, maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu akaja akasema, leo moyo wangu umevunjika sana. Mama yangu akanifuata akaniambia, usihuzunike mwanangu, Mungu anajua anachokifanya, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, uwe na amani. Ndio angalau najisikia vizuri. Nikamwambia vipi kuhusu Heche, ana hali gani leo? Kwamba ana hali gani leo? Akaniambia Mungu ndiye atamuongoza, wewe kazi yako ni kumwombea tu. Mheshimiwa Heche sikujui, lakini mimi na familia yangu tunakuombea sana. Mwenyezi Mungu awe na wewe na asikuache kabisa. Huyu akaja akasema Mungu ni mwema, atatupigania. Huyu akaja akasema kwamba mnajikuta akina nani nyinyi mpaka mzuie uchaguzi? Anasema ukweli upi Chadema mnao? Au haki gani mnayoisema? Sema matumbo yenu yako wazi. Ndio maana mna tafuta kila namna ili mtuvuruge, lakini hamtaweza kamwe. So huyo ni mwana CCM huyo. Huyu akaja akasema, nasemaje huyo? Anasema kwamba Heche na wenzake wangekuwa wanajali matumbo yao wangekimbilia CCM na wangepewa vyeo vikubwa tu. Anasema kwamba kama ambavyo wamefanya watu wengine, lakini ni naibu waziri Heche kwamba lakini ni naibu waziri Heche angekosaje cheo CCM? Heche na Chadema yao wala hawana tamaa na madaraka. Wao kiu yao ni nchi ipate viongozi wanaotokana na wananchi, hata kama wakichagua CCM tupu, lakini sanduku la kura ndo liamue nani mwenyekiti, diwani, mbunge, rais. Hicho ndicho anachokihubiri kila siku, hakuna kingine. Huyu akaja akasema kwamba tunawajua wanajali fedha zaidi kuliko heshima yao. Huyu akaja akasema kwamba hakika tupo na nyie Chadema.
Mungu hajawahi kushindwa. No reforms no election. Kwa sababu kwamba hali ni mbaya tata, ila tumewapa imani. Kiza kinapozidi sana ujue panakaribia kupambazuka. Huyu akaja akasema kwamba Vice na waambie hatuna pesa ya kununua uoga. Huyu akaja akasema kwamba no reforms no election, kwa sababu kwamba tuko pamoja kamanda, one love. Huyu akaja akasema wewe ndo father miaka 100, kwa sababu kwamba trust is a process. Mungu wa mbinguni hata nyamaza. Bila Lissu hiki chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kingelikuwa mikononi mwa anasema kingekuwa mikononi mwa CCM. Maana Mbowe sasa hivi ndo hivyo ameshadhihirisha kwamba anakula pesa za CCM. Kwa sababu kama mimi nilikuwa anajuaga Yuda alikufaga, kumbe bado yupo aisee. Nimemuona leo Dodoma. Huyu akasema kwamba uzuri ipo hivi, sisi sio wafuasi wa watu, sisi ni mashabiki wa Chadema, hivyo tunasimama na yeyote atakayesimama na Chadema. Na kama ni kuhusu Mbowe, anasema huyo tumpumzisheni na tumpumzieni, maana tuna mengi ya kufanya. Huyu akaja akasema Mbowe kanikera sana leo, nimekumbuka alipokuja jimboni kwetu akijinadi ni mpenda haki. Huyu akaja akasema kwamba Mungu wa mbinguni akawe upande wenu. Yakaja akasema nafurahi kuona viongozi mpo imara. Tuna imani na nyinyi viongozi wetu. Hakika mkituangusha kwamba hakika mkituangusha bila reforms da, anasema anahamia kubeti mazima. Yakaja akasema umemaliza, wavae nguo nyepesi kama wako msibani, sisi hatuna shida na nguo zao, sisi tunajua tunapitia nini. People's power. Nadhani wekeni mipango sawa ili wakuu wa kanda waendeleze gurudumu. No reforms no election. Yakaja akasema unanipa imani sana kaka. Huyu akaja akasema no reforms no election. Huyu akasema pia kwamba umemuona shahidi wa siri kaka. Huyu akaja akasema na kuna watu kwamba na kuna watu wanashindwa kuelewa kauli ya hakuna uchaguzi kama yule Yeriko. Wanapotosha sana watu. Yaani chama kikuu cha upinzani kisiposhiriki uchaguzi CCM, watajishindisha wenyewe na utakuwa ni uchaguzi magumashi, yani uchaguzi bandia. Wanachama wa CCM na wanachama chama cha wananchi Chadema ndio chama pekee kilichoshikilia karata muhimu ili chama tawala CCM kiwe salama, vinginevyo wanajidanganya.